Kwa upande wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambapo vikundi vya jeshi letu viko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa shughuli maalum ya ulinzi wa amani kwa mwavuli wa SADC. Kama tunavyojua, mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la serikali ya Kongo ambao walikuwa wanaendelea kupigana katika maeneo hayo. Kufuatia mashambulizi hayo mfululizo katika maeneo hasa hasa maeneo ya Sake na kule katika mji wa Goma yaliyofanywa na waasi wa M23, na mashambulizi hayo yalianza tarehe 24 ya mwezi Januari mwaka huu 2025, yakaendelea mpaka tarehe 27 na kuamkia tarehe 28, ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunasikitika kwamba tumewapoteza askari wetu, vijana wetu idadi wawili na wengine idadi wanne wamejeruhiwa. Lakini kwa hivi sasa majeruhi wanaendelea vizuri, wanaendelea kupatiwa matibabu, wako mjini Goma.
Na kuna uwezekano wowote kwa wale majeruhi kurejeshwa nchini kuja kuendelea kutibiwa nchini?
Naam, taratibu za kuwarejesha majeruhi wote hapa nchini zinaendelea kufanyika ikiwa sambamba na kurejesha au kusafirisha miili ya marehemu wetu wapendwa ambao wamefariki wakiwa wanalinda amani kule nchini DRC, na taratibu hizo sasa zinaratibiwa na Secretariat ya SADC, na muda wowote watakapokamilisha taratibu, miili ya vijana wetu pamoja na majeruhi wetu watarejeshwa hapa nchini. Majeruhi wataendelea na matibabu, lakini kwa marehemu wote watapata kuzikwa kwa heshima zote za kijeshi.
Tarehe rasmi bado haijatajwa kwamba watafika lini.
Hapana, tutaendelea kuhabarisha umma ni lini, muda gani, katika uwanja upi wa ndege. Tutaendelea kuwasiliana ili tujue taratibu zikishakamilika za SADC basi tutafahamishana.
Hali sio nzuri bado mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wanaendelea na mapambano. Je, kikosi cha Tanzania ambacho kiko katika kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, SAMDRC, wataondoka mapigano yanavyozidi kuendelea?
Hadi hivi sasa tunavyozungumza na wewe, vikundi vyetu vyote vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania vilivyoko nchini DRC vipo salama. Vikundi vyetu vyote viko imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo mbalimbali yanayotolewa mara kwa mara na uongozi wa SADC. Kwa hiyo vikundi bado vipo kule, vinaendelea kumudu na kuhudumu chini ya mwavuli wa SADC. Kutokana na hali ilivyo kule nchini DRC ni kwamba tuendelee kuwaombea wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waendelee kuwa na amani, lakini tuviombee pia vikundi vyetu, tuvipe moyo viendelee kushiriki ulinzi wa amani na kuwasaidia wenzetu, kwa sababu ni binadamu walioko Kongo, ni wenzetu, tuendelee kuwasaidia.
Mbali na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jeshi la Wananchi la Tanzania linashiriki katika kulinda amani katika nchi zipi nyingine?
Limekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa, lakini pia na jumuiya za kikanda ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Limeshiriki kulinda amani siku za nyuma katika nchi mbalimbali ikiwemo pamoja na nchi ya Lebanon, Sudan, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Msumbiji kwa kutaja kwa uchache. Lakini kwa hivi sasa tunaendelea kulinda amani DRC. Vikundi vyetu vya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania vinaendelea kulinda amani katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Tunaendelea kulinda amani kule nchini Lebanoni na sehemu nyingine kadha wa kadha.